Fursa hii kuwaelekeza makatibu tawala wa mikoa ya Pwani na Dodoma ambao mnapokea magari haya kusimamia na kuhakikisha yanafanya kazi iliyokusudiwa ili kuleta matokeo yanayokusudiwa ya kuboresha huduma za afya na usafi wa mazingira kwa wananchi. Watanzania tuna msemo usemao "Kitunze kidumu." Hivyo nawaagiza mkayatunze vyema magari haya ili yadumu. Ndugu washiriki, natambua kwamba kupitia mradi huu kuna ujenzi wa miundombinu ya maji, vyoo bora na usafi katika shule 362 na vituo vya kutolea huduma za afya 338. Miradi inaendelea kujengwa na ipo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Ni maelekezo yangu kwamba wakurugenzi wakamilishe ujenzi huo katika kipindi cha mwezi mmoja toka leo hii kwa sababu fedha za ujenzi zipo. Ndugu washiriki, mwisho nasisitiza tena na tena, magari haya nitakayowakabidhi yasiende kutumiwa katika shughuli ambazo hazikukusudiwa. Magari haya yakatumike kuimarisha usimamizi wa usafi wa mazingira na maji katika mikoa yenu. Pia nawaagiza mkayatunze ili yaweze kutoa huduma kwa muda mrefu na yasaidie katika kuboresha huduma kwa wananchi wetu.
Ili kuweza kuwezesha wenzetu katika ngazi za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa wanafanya kazi hizi kwa weledi na ufanisi. Program ilianza program ya kununua magari katika ngazi za mikoa ili iweze kufanya usimamizi kwenye ngazi za halmashauri, ambapo mpaka sasa tumekisha nunua magari 19 katika ngazi za mikoa. 17 yalikwisha gawiwa na mengine mawili ndio haya ambayo utayagawa leo hii.
Tunachukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya hasa kwenye hili eneo la kuwezesha shughuli za usimamizi kwa kutoa magari mapya. Tumekuwa tukishuhudia akitoa magari mengi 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 katika idara tofauti tofauti, na lakini pia hususan kwenye hili eneo la masuala ya afya mazingira. Tunafahamu swala la afya mazingira ni moja kati ya afua muhimu sana na ya rahisi zaidi kwa ajili ya kupunguza magonjwa ambayo kama ulivyotuelekeza. Na changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukiipata ni kuweza kufikia maeneo ya mbali zaidi ambako kimsingi ndiko magonjwa haya yanapotokea. Kwa hiyo kupatikana kwa hii fursa kwetu sisi kama mikoa tunaona ni mkombozi, na tunaamini kwamba magonjwa ya milipuko sasa ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye maeneo mbalimbali yanakwenda kufika mwisho.